Kuu ni kiungo wakati wa mashetani wekundu Manchester United Paul Pogba huenda kukaa nje uwanja kwa kati ya mwezi mmoja na wiki 6 baada ya kuumia msuli wa paja wakati wa mechi ya ligi ya klabu bingwa Ulaya dhidi ya Basel Jumanne. Mfaransa huyo miaka 24 akifanya uchunguzi kuhusu jeraha hilo Jumatano, itafahamika kwamba Pogba atakosa kucheza angalau kwa mwezi mmoja. Hilo lina maana ya kwamba huenda atakuwa na kibarua kujaribu kuwa sawa kucheza mechi ya ligi ya Premier dhidi ya Liverpool ugenini Oktoba 14. Na moja kati ya maeneo hayo, meneja wa Liverpool wa Manchester United Jose Mourinho anatarajia kutoa maelezo zaidi kuhusu hali yake katika kikao na wanahabari kesho Ijumaa. Pogba atakosa mechi za ligi dhidi ya Everton, Southampton, Crystal Palace pamoja na mechi za kombe la ligi raundi ya tatu Jumatano dhidi ya Burton. Kadhalika ataikosa mechi ya ligi ya klabu bingwa Ulaya ugenini dhidi ya CSKA Moscow mnamo Septemba 27. Aidha atakosa mechi ya kufuzu kombe la dunia dhidi ya Bulgaria na Belarus mapema mwezi Oktoba. Ufaransa wanahitaji ushindi mechi hizo ili kujihakikishia nafasi ya kushiriki fainali ya kombe la dunia nchini mwaka ujao. Na kwa ufupi sana, timu za soka za mataifa ya Kenya na Tanzania zimeporomoka kwenye orodha ya kila mwezi ya viwango vya soka duniani inayotolewa na FIFA. Harambee Stars imeshuka nafasi 6 hadi nambari 88 duniani. Taifa Stars nao wakashuka nafasi 5 hadi nafasi ya 125. Rwanda amepanda nafasi 1 hadi namba 118. DR Congo akishuka nafasi 14 hadi namba ama nafasi ya 42. Waganda wamepanda nafasi 2 na wanashikilia nafasi ya 71. Warundi wamepanda nafasi 3 hadi nafasi ya 129. Misri wakiongoza kwa bara la Afrika, vinyozi wakiwa nafasi ama katika nafasi ile ya 30 baada ya kushuka nafasi 5. Somalia na Eritrea wanashika mkia wakiwa na nafasi ya 206 kwa pamoja wakiwa hawana alama zozote. Ushelisheli pia na baadhi ya mataifa yanajikongoja katika maeneo hayo ambayo nimekugusia kwa upande wa bara la Afrika. Mwisho wa habari za.